Sana wa TFF siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana, kwa sababu kazi mnayoifanya ya kuhabarisha wananchi inasaidia jeshi la polisi kujua wanafanya nini, kuna mapungufu gani. Na actually ushirikiano huu haujaanza leo, ni ushirikiano wa muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe kwamba ushirikiano ambao nimekuwa ninampa mwenzangu afande mstaafu IGP Mangu, niwaombe na nyinyi mtupe ushirikiano. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema, ambaye ameniwezesha siku ya leo kuiona, lakini ametuwezesha na sisi pia kukutana hapa, kwa sababu angeamua leo kama Kamanda Sirro usionekane au IGP Sirro usionekane, pia nisingeonekana. Lakini na wenzangu pia walioko hapa mbele, makamishna na nyinyi pia, yeye ndiye mweza wa kila jambo. Lakini la tatu, nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi wetu mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Namshukuru sana.
Kwa nini usipige waidi?
Na ndugu zangu waandishi wa habari, nipende tu kusema kwamba nchi yetu ni shwari.
Matatizo ya jela.
Shwari kwa maana kwamba ukiangalia mikoa yetu yote hatuna matukio makubwa sana ya kutisha. Changamoto tulionalo kubwa ni tatizo la mkoa wa Pwani, ambayo umesikia baadhi ya raia wema wameuawa bila sababu. Kuna kikundi cha watu wachache ambao wanafikiri wanaweza kufanya ule mkoa usiwe na amani na utulivu. Hii niwaambie kwamba siku zote haki, wengine wanasema ina prevail. Haki lazima itatoa majibu. Na niwahakikishie Watanzania kwamba swala la Ikwiriri, swala la Urufiji ni swala la muda mfupi. Viongozi wangu wamezungumza, Mheshimiwa Rais amezungumza, waziri wetu wa mambo ya ndani amezungumza. Mimi sitaki kulizungumzia tena. Ninachosema, Watanzania wanataka kupata majibu, lakini sisi, mimi na timu yangu ndani ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola, ni lazima tupate majibu. Mimi niwape tu salamu kile kikundi cha watu wachache wajua wao ni Watanzania, hawana sababu ya kuwafanyia Watanzania wenzao ubaya. Lakini siku zote wanasema mwenzako akufanyia ubaya, huna sababu ya kufanya ubaya. Lakini waandishi wa habari, kwa hao wanaofanya ubaya tupeleke tu salamu kwamba ubaya huu tutajibu kwa ubaya kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia nizungumzie, kuna changamoto ya bodaboda. Hawa ndugu zetu bodaboda, baadhi yao wamejiingiza kwenye matukio ya uhalifu. Swala la utii wa sheria bila shuruti haupo. Niwasihi na niwaelekeze, nimeshaongea na makamanda nchi nzima kwamba hakuna kikundi cha watu ambao wapo juu ya sheria. Kwa hiyo mtu yeyote katika shughuli hii ya bodaboda ambaye akifanya tofauti, hata kama ni makosa manne matatu, ile bodaboda imekamatwa, ni lazima waandikiwe notification au wafikishwe mahakamani. Kwa sababu wanachofanya wa ndugu zetu wa bodaboda, kwa mfano hapa Dar es Salaam, wakati traffic light inaonyesha kwamba ni taa nyekundu, yeye ndiye anapita kwenye taa nyekundu. Akiona polisi yuko wapi, yeye ndiye anapita, ameweka mishikaki, hajavaa helmet. Niwapelekee salamu, ni wakati mwafaka wa swala la utii wa sheria bila shuruti. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine tulionayo kubwa Madawa ya kulevya, nafikiri ni mashahidi, tunakwenda vizuri. Makamanda wanasimamia na wataendelea kusimamia. Wote tunajua madhara ya madawa ya kulevya, kwa hiyo ni wasihi wale ambao walikuwa kipato chao ni madawa ya kulevya waachane na hii biashara, hailipi na itawafanya mwisho wa siku waache familia zao. Ndugu waandishi wa habari, lingine nizungumzie swala la baadhi ya watu kuamua kuvunja sheria kwa neno tu kwamba watu wenye hasira kali. Yaani mtu ameiba kuku, amekamatwa na kuku, mwenye kuku anapiga kelele, wananchi wanakuja, wanampiga, wanamuua. Mimi niulize, unapomuua huyo hivi ana thamani sawasawa na kuku aliyoibiwa? Hivi wewe ndio umekuwa, yani ndio mpelelezi, ndiye mkamataji na ndio unatoa hukumu. Nimeelekeza kwamba kila mtu atahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kama amekosa tumkamate, tumpeleke mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Sasa wale wanaosema wana hasira kali, nitoe onyo, hiyo hasira kali yako itakufanya uache familia yako, kwa sababu unapompiga na kumuua, unapompiga na kumjeruhi, manake na wewe umefanya kosa. Kwa hiyo swala kubwa hapa ninachosisitiza kwenye swala la hasira kali, nilikuwa naangalia kuna matukio mengi ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kipindi kama hiki kuna zaidi ya matukio 40 ya mauaji ya hasira kali. Wanaokufa mwaka jana wanaambia karibu 200 na kitu, mwaka huu 200 na kitu. Watanzania wanauawa kwa hasira kali 200 na kitu ni wengi, ukilinganisha na mauaji yanayotokana na silaha ni machache. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari, vita vyetu viende zaidi kwenye haya mauaji ya hao wanajifanya hasira kali. Sijui hasira kali yenyewe wanaipata kutoka wapi. Lakini mwisho, waandishi wa habari, nizungumzie swala la vitendo vya rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Ndani ya jeshi la polisi tumeelekeza makamanda, hatuna cha salia mtume kwa askari atajihusisha na madawa na mambo ya rushwa. Na sisi tukishapata ushahidi, njia pekee yake ni kumfukuza jeshi na kumpeleka mahakamani. Lakini niombe Watanzania wenzangu, tusiwashawishi askari polisi kupokea rushwa. Na nimetoa maelekezo, askari atakayefanikisha kumkamata mtu anayetoa rushwa, kama umetoa rushwa 2000 tutamzawadia 2000 hiyo. Kama milioni 2 tutamzawadia 2000 hiyo. Kwa hiyo askari watakuwa wananisikia, nishatoa maelekezo. Wale ambao wana maadili wafanye hivyo, lakini waombe Watanzania tusiwashawishi askari kupokea rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha watu wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Na RPC wa Pwani alishatoa, nafikiri ilikuwa ni pledge yake, aliahidi kwamba atakayefanikia atatusaidia kutoa taarifa za uhakika, sio zile za ubabaishaji, kutusaidia kufanikisha kutoa taarifa kukamata wale watuhumiwa waliowataja, wale wa Ikwiriri maeneo ya Rufiji alisema milioni 3. Mimi kama mkuu wa jeshi la polisi natoa milioni 10. Kama kuna taarifa yoyote kuhusiana na hawa ambao wanasumbua kule Ikwiriri, basi atupe taarifa tuweze kuwashughulikia. Lakini mwisho wa yote, ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa jumla, niwatakie mapambano mema. Sisi ni wengi, hawa ni wachache, tunaweza na tunaweza kabisa. Na majibu ya Ikwiriri Kibiti hayatachukua muda mrefu. Wale tuliofanya kazi na mimi nafikiri tunafahamiana vizuri. Maneno yazungumze zaidi, vitendo vizungumze zaidi kuliko maneno. Maneno yawe machache, vitendo viwe vingi. Wakubwa zetu walichosema, kilichobaki.